Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea, na hii ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana leo huko mitandaoni. Ukipita katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, basi obviously utakuwa umekutana na video ambazo zinamuonyesha Abdukiba ambaye ni mdogo halisi kabisa wa Alikiba akiwa yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz. Unaona bwana pale Mbezi Beach. Tunafahamu mazingira ya nyumba ya Diamond Platnumz yalivyo, na yale mazingira tukiyaona tu katika ile video moja kwa moja tunaelewa kabisa kwamba hii video imechukuliwa nyumbani kwa Diamond. So Abdukiba alionekana yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz, na watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba haswa ni nini ambacho kimesababisha Abdukiba aende nyumbani kwa Diamond Platnumz. Na kwa nini watu wanajiuliza hivyo? Ni kutokana na kwamba Abdukiba ni mdogo wa Alikiba, na Alikiba na Diamond kumekuwa na mvutano mkubwa sana hususan katika mambo ya mziki. Wamekuwa na bifu la muda mrefu zaidi ya miaka 7 hivi hawa watu wamekuwa wakibishana, wakivutana, kila mtu akimsema vibaya mwenzie, wakipigana vijembe katika nyimbo, interview na vitu vingine kama hivyo, hata kupitia mitandao ya kijamii kama vile Instagram. Kwa mfano, hivi karibuni tu tumeona kwamba Alikiba aliachia ngoma inaitwa Sumu ambayo amefanya na Mario, ambayo ni ya mapiano ya kwanza kabisa tokea career ya Alikiba ianze, na huku pia Diamond Platnumz naye pia aliachia ngoma ambayo ameshirikishwa na Jux inaitwa Enjoy. Baada ya hawa wawili kuachia hizi ngoma bwana, mambo yakawa ni moto kweli kweli, vitu vilikuwa very intense, ni kwamba kila mtu akawa anamsema mwenzie, madongo akawa ni mengi katika mitandao ya kijamii na nini, lakini at the end of the day maisha yanaendelea. Lakini Diamond pia amejigamba sana kwamba hawezi kuchomolewa pale trending namba 1 zaidi ya wasanii wake kama vile Zuchu alivyokuja kufanya. So mambo yamekuwa ni mengi, lakini sasa hiki kitendo cha Abdukiba kuonekana nyumbani kwa Diamond Platnumz kimesababisha watu wengi sana wajiulize haswa kwamba nini ambayo ni sababu kubwa ambayo imemfanya Abdukiba kwenda nyumbani kwa Diamond Platnumz, ameenda kufanya nini? Unaona? Na kuna watu wamekuwa mpaka wanahisi kwamba labda kuna uwezekano kwamba Abdukiba amegombana na Alikiba na amefanya hivi makusudi ili mradi tu kumkera kaka yake. Yaani Abdukiba amefanya hivi kumkera Alikiba baada ya kugombana. Watu wanahisi hivyo kwamba Abdul Kiba amegombana na Alikiba ndio maana amefanya hivi kwenda nyumbani kwa Diamond kumkera. Wengine wanasema kwamba labda Abdukiba ameamua kujiunga WCB. Bwana, kutokana na kwamba ameona labda Kings Music mambo hayaendi kama vile ambavyo yeye alivyokuwa anataka, kwa sababu tumeshaona hii issue ishawahi kujitokeza pia kwa wasanii wengine wa pale Kings Music kama vile wakina Chidi Kili walijitoa pale na kwenda katika lebo nyingine. So maybe pia imetokea hivyo hivyo, the same thing applies kwenda kwa Abdukiba, naye pia ameamua afanye hivyo kutokana na kwamba hiyo michongo jinsi ilivyo. Lakini pia vile vile kuna watu wengine wamehisi kwamba hiki ni kitu ambacho wamekipanga, yani Alikiba na Diamond wamepanga hivi ili ushindani wao uweze kuendelea kuchochewa, watu wazidi kuwazungumzia na kazi zao za kimuziki zizidi kwenda. Unaona, na ukizingatia kwamba kuna ushindani mwingine, kuna Harmonize naye pia analeta ushindani. Sasa labda pia ni fitna pia za Diamond amefanya hivi makusudi ili hili tukio li trend, na Harmonize hata kama anataka kutoa ngoma hivi karibuni, basi mambo yasiende kama vile ambavyo yameplan, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize naye pia amesema kwamba mwezi huu wa 8 unaoingia tarehe 4 anataka atoe collab yake international ambayo amefanya na Babu Shmuda kutoka Marekani. Unaona bwana, kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanavizungumza huku mitandaoni baada tu ya hili tukio la Abdukiba kuonekana nyumbani kwa Diamond Platnumz pale Mbezi Beach. Sasa kwa mujibu wa story ambayo sisi tumeifuatilia hapa Trend TV na tumepata linki, kuna mtu ametumia linki kuhusiana na Abdukiba mwenyewe amefunguka kuhusiana na hii issue, kwa sababu watu wameshamhusisha mpaka Harmonize humu ndani kwamba hizi zote ni kliki kiki kwa ajili ya kuzuia trending au kuzuia potential ya Harmonize kufanya vizuri katika ngoma ambayo anakuja kuiachia hivi karibuni ambayo amefanya na Babu Shmurda. So zote hizo ni story ambazo zina trend huko mitandaoni. So Abdukiba bwana, tumepata hii linki hapa, na hii linki bwana inaelezea, inamuonyesha Abdukiba mwenyewe ameelezea, amefanya mahojiano na moja kati ya media, hii ni Klaus, ameelezea sababu ambayo imemfanya yeye kujikuta yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz. Na kwa mujibu wa Abdukiba amesema kwamba yeye bwana ana rafiki yake na huyo rafiki yake yuko karibu sana na timu ya WCB. Sasa huyu jamaa yeye anasafiri kwenda Dubai. Sasa wakati anataka kwenda Dubai, mizigo ya huyu rafiki wa Abdukiba ambaye yuko karibu na WCB, mizigo yake ilikuwa kwenye gari ya Abdukiba. Sasa ikabidi Abdukiba ampigie simu huyu jamaa amuulize kwamba je, mizigo yako ipo humu, natakiwa ni uje uichukue. Lakini huyu jamaa akamwambia kwamba naomba chonde chonde uniletee. Sasa Abdukiba ikabidi amletee huyu rafiki yake mizigo ambayo ipo kwenye gari yake. Kwa hiyo akatoka na gari Abdukiba akaenda akawa anampelekea. Sasa huyu jamaa akamuelekeza kwamba niko Mbezi Beach. Kwa hiyo Abdukiba akawasha gari kwenda Mbezi Beach. Unaona? Na hii imetokea baada ya party ya S2 Kids ambayo ilifanyika Kidimbwi. Sasa after party Ndo hii situation ilipokuja ku happen. Umeona? Kwa hiyo Abdu Kiba akawa ametoka nyumbani anampeleka mizigo ya rafiki yake kwenda Mbezi Beach, alikuwa hajajua kama ni nyumbani kwa Diamond specific. So alipoelekezwa, mwisho wa siku ndo akajikuta yuko nyumbani mule kwa Diamond Platnumz, na yeye mwenyewe hakutarajia kwamba mambo yatakuwa hivyo. Sasa alipofika mule ndani ndo akashangaa kwamba bwana, uko wapi? Mbona hapa kuna party na hapa ni kwa Nasibu na nini? Jamaa akamwambia bwana, hapa Nasibu hayupo, niko mimi wakina Gigy Money, Jux na nini na nini. Kwa hiyo Abdu Kiba akawa amechill. Sasa wakati jamaa anakuja kutoa mizigo ndo akashangaa na Diamond naye pia amekuja kama surprise, kitu ambacho hata yeye mwenyewe pia Abdu Kiba amekiri kwamba hakutarajia kwamba Diamond angekuja na nini, na watu wakawa wanarekodi tayari. Kwa hiyo ndio maana tukaona zile video zimevuja za namna hiyo. Sasa kutokana na ile reaction iliyotokea, Abdu Kiba akasema kwamba bwana Abdu Kiba mwenyewe akasema kwamba Diamond yeye ni mtu wake wa karibu tokea huko zamani wakati wana haso. Unaona bwana, yani yeye na Diamond bwana walihaso pamoja way back, yani huko zamani yeye na Diamond bwana walihaso pamoja na ni watu ambao wanafahamiana kitambo hicho. Sasa tokea kipindi hicho mpaka sasa hivi ni kwamba hawa wawili bwana walikuwa hawajaonana na nini, kutokana na kwamba japokuwa huko zamani walikuwa na haso, lakini kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kati yake yeye, kati ya Diamond na Alikiba, kwa hiyo Abdu Kiba bwana ule ukaribu wake na Diamond na yeye pia ukaanza kupotea taratibu. Unaona bwana? So hiyo ndo issue ambayo Abdu Kiba ameielezea. Kwa hiyo kutokana na hayo yote yaliyotokea bwana, ukaribu wake yeye na Diamond ulivyopotea, ndo pale wameonana kwa mara ya kwanza baada ya muda huo wote mrefu. Na hata yeye mwenyewe Abdu Kiba amedai kwamba alivyomuona Diamond akamkumbuka Diamond yule ambaye alikuwa na hustle naye. The same thing applies pia kwa Diamond, na yeye pia alivyomuona Abdu Kiba akamkumbuka Abdul yule ambaye alikuwa na hustle wote kabla hawajapata umaarufu. Ndio maana ni watu ambao wanafahamiana. Ndio maana hata hii video ilivyopostiwa katika Insta story ya Diamond Platnumz, Diamond aliandika kabisa kwamba ni mshikaji wake Abdu Kiba tokea kitambo hicho, na akamtagi kabisa pale Abdu Kiba. Unaona? So Abdu Kiba baada ya kumuona Diamond amekuja, ikabidi asogee pale, asionyeshe mambo ya kukunja na nini, akasogea pale kwenye party, wakawa wanacheza pamoja, na ikapigwa bahati nzuri nyimbo ya Sumu ambayo ni nyimbo ya Alikiba ambayo amefanya na Marioo, ile kolabo yao ambayo ni ya mapiano, ikapigwa wakaburudika, and then baada ya hapo jamaa akachomoka baada ya kumkabidhi yule mshikaji wake mizigo. Kwa hiyo chanzo cha Abdu Kiba kujikuta nyumbani kwa Diamond Platnumz ni mshikaji wake ambaye anasafiri alisahau mizigo kwenye gari yake. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na hata hapa katika interview ambayo amefanya Clouds wameelezea hiyo hiyo issue kwamba wameandika pia hapa katika caption baada ya kumpigia simu Abdu Kiba na kuelezea hivi ambavyo mimi nimekuelezea, ni kwamba hapa katika caption wameandika kwamba bwana, kufuatia trending video ambayo imechukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii asubuhi ya leo, ikiwaonyesha wasanii Diamond Platnumz, Abdu Kiba na Abdu Kiba wakiwa pamoja, kitu ambacho ni kinyume cha matarajio ya watu wengi sana kufuatia picha iliyojengeka baada ya Diamond Platnumz na Alikiba kutupiana maneno hapo jana. Abdu Kiba ameshare na Clouds ni nini hasa kilichotokea hadi kupatikana kwa video hizi kwenye mitandao ya kijamii kama vile hususan huko Instagram. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hili. Watu wengi sana wameshauri kwamba Alikiba afute kabisa namba ya Abduli, yani namba ya mdogo wake na vitu vingine kama hivyo. Unaona bwana, kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, hapo hakuna lolote, mnaturahisishia tu mambo lakini hakuna lolote hapa, Abdu Kiba kuna jambo. Kwa mtu amesema bwana Abdu Kiba tunakufukuza nyumbani mjinga wewe. Umeona bwana, watu hao mashabiki. Kuna mtu anasema bwana dahe bwana, huyu Abdu Kiba ametoa story ndefu sana lakini aache kutuchosha bwana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli mimi sijapenda kabisa, ila sina cha kusema, ila King mwenyewe atafanya maamuzi kwa aibu aliyopata kutoka kwa mdogo wake. Kwa mtu anasema kwamba bwana, mbona ameongea sana, kwa sababu kwamba mbona ingenoga. Mtu anasema kwamba bwana, ingenoga sana kama hiki alichokifanya Abdu Kiba kikifanya Konde Gang, Konde Boy. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, kama uko single, okay, yeah. So huyo alikuja kujitangaza. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli, kwa hiyo Abdu Kiba sasa hivi kinachofuata ni kutengwa na Kings. Yeah, hiyo pia ni comment moja wapo ambayo imejitokeza huko mitandaoni. So kwa mujibu wa Abdu Kiba mwenyewe ameelezea hivyo, sababu ambayo imemfanya yeye kujikuta yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Moja kati ya big things.
Umeona bwana. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.